Mimi hata sifungi mama. Na ucheze vizuri.
Sawa.
Cheza. Ona, sasa hapo umecheza nini? Toa ujinga wako.
Umeona mama, yaani Laika anapenda tu kuniona mimi na makosa kila siku, anataka acheze peke yake.
Mama cheza mwa, chana naye huyo.
Ni watoto nyie. Wazaa imekuwa shida, mikelele mikelele. Hiyo je, na mimi nimekosea? Msinichanganya. Naibwaga mikarata yenu, mmenisikia?
Mama naona aibu mie, na chukua cha makosa hata sikusamii.
Watoto wao. Mama mikopo huyu anakuja mzee.
Mama, shikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu.
Watoto wako nimewakuta?
Hao watoto wangu toka asubuhi hapa hata sijawaona.
Hivi we mama, unaniambia watoto wako hawapo? Haya, hizi karata ulikuwa unacheza peke yako?
Niko nacheza peke yangu.
We mama, nisikilize nikwambie. Kama ulikuwa ulijui, sasa nataka ulijue. Watoto wako unawadai. Na wadai pesa yangu. Nimetoka Kariakoo na mzigo, wao ndio wa kwanza kunidaka. Wamepapatikia vijana utafikiri nini? Sasa leo kuja kudai wanaanza kwa hea hea. Mama, nataka hela yangu. Wakija watoto wako naomba waambie wanipe pesa yangu, sitaki maneno. Sisi tumeelewana kipengele hiko.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka watoto wako wanilipe pesa yangu.
Ungekuwa na heshima, ningekupokea kiustaarabu, lakini sasa unaleta ngonjera kwangu.
Sijafuata ustaarabu wala heshima. Mungekuwa mnautaka ustaarabu na heshima, mungenipa pesa yangu. Pesa yangu kulipa mtaki, nyinyi mnataka nini? Mnataka ukorofi, si ndio? Sasa hivi nakwambieni hivi, mimi ndo Nduna. Huu mwili umeuona huu? Huu mwili mdogo lakini nina nguvu, kila siku naenda gym kwa watu kama nyinyi msiolipa madeni. Mimi nataka hela yangu.
Wewe binti wewe, mlivokopeshana huko mimi sijakuwepo. Sijui unanielewa vizuri? Wewe ukiniletea kichaa, mimi mwenyewe kichaa zaidi ya kwako wewe. Umenisikia? Sasa ole wako watoto zangu wafanye kitu chochote afu uone.
Mama, watu wote wanajua mtaani kwamba wewe ni mtu wa kutetea watoto wako maovu yao. Sasa sio mimi. Kwangu mimi pesa yangu utailipa.
Wewe, ishia hapo hapo. Aliyokuambia natetea watoto zangu ni nani?
Hatujui madhaifu yenu eh? Tunayajua baba. Tena tunayajua. Mama, sitaki maneno. Yaani sija kuleta ngonjera pala kuongea. Nimekuja kufikisha ujumbe wangu. Waambie watoto zako kwamba alikuja fulani anataka pesa yake. Mimi naondoka, maelezo mengine sina.
Na siwaambii sasa. Na siwa atukulipi hilo, liangalie hilo, upati hela hapa, nenda huko.
Mama, kashaondoka.
Ameondoka.
Mama, sasa kwa nini usingetuita tumchangie? Unakubali kupambana mwenyewe?
Nyo, mbona ulikimbia huko? Mmeniletea majanga hapa, kelele kelele saizi, kazi ya kukopa kopa madeni ya watu, mbwa nyie.
Hamna mama. Alafu mama,
Sasa wewe
nikwambie kitu. Mama si ana mashetani, baadaye angepandisha mashetani yake ampige.
Mbona mashetani? Lakini mama ulivyombaruzia kama urudii tena. Yule mbwa katuchosha, kila siku anakuja hapa.
Ila mamangu najua kuchamba na kuamini.
Haya, siku napigwa ngumi ya shingo hapa mtakuja kusema najua kuchamba.
Nani akupige? Mama, nani akupige? Unanijua vizuri mimi? Hey, mimi mwenzako nafanya mazoezi kila siku nikilala usiku hivi tu.
Mazoezi ya kula.
Muulize huyu.
Lakini nimemkomesha wanangu.
Aibu utaona wewe.
Nizisa mambo.
Poa mzima.
Mzima kabisa. Unajua bana, nakunaga mpeo unakujaga. Nikasema hivi vile ni vizungu kwa maana tangia nihamie kwenye hili kijiji sije kuona kali mtu leupe kama wewe. Nikasema kuja nisubirigi ni sister niliambiage. Kwani unatoka nani?
Mimi naitwa Kasuku.
Jina zuri kabisa Kasuku. Ndeke mstaarabu kabisa.
Mimi naitwa Kafuka Brandi. Mimi Kafuka Brandi. Yaani ukiuliza kwenye kijiji lote ile kwamba Likafuka likoje, watakwambia Likafuka litajiri sana. Mimi ni tajiri sana, najuaga sana hapa. Hakuna kali mtu ambaye alinijui mimi. Sio nasikiaga. Sasa sikiaga. Unajua kama tangia nihamie humu, sijawahi kukutana na mwanamke lembo kama wewe. Yaani mimi nimekuona tu imetokea kupenda kabisa.
Kweli Msukuma?
Ah, nakupenda sana, kupenda sana. Niko tayari kugaramikia majuto yote. Niko tayari kwenda kama kusukuma nikuuza kama ng'ombe nije nikupaga mahela yote. Wewe. Eh? Unasemaje hapo? Niambie sasa. Sasa hapa cha kufanyaga. Hapo naomba kali namba lako tu la simu jamani.
Sasa Msukuma, mi namba nauza.
Eh, jamani.
Si utaweza?
Kwa watoto ya mjini mnauza kani manamba. Usijariki kwa vile mimi ni tajiri, tajiri kabisa kwenye kijiji. Shilingi ngapi ni namba lako?
Namba moja nauza 1000, zikiwa 10 10,000. Unayo ngosha?
Yaani nimekwambia kutoka mawasiwasi, mimi ni tajiri kubwa sana. Unajua bana, mimi ungeniambia hata mamilioni 3 ningekupaka yote. Kwa maana hata ningekupa milioni 3 wewe, sina hasara kabisa. Chukua kalembo.
Una baya. Mambo si ndo hayo sasa. Ndio maana mimi napenda wanaume wa Kisukuma. Sasa mpa zipo.
Sasa sikiaga sasa, mimi hao simu langu nimesahau nyumbani. Naomba hata simu lako nikujaziage manamba yangu. Fika nyumba utanipigia basi.
Hakuna shida Msukuma, namba tu. Tapata.
Haya. Haya basi baadaye.
Haya sawa.
Haya. Kazuri kama wewe jamani. Yaani siku moja kaingia katu kwenye mtego kademo kaitaka uwake. Jamani.
Oh, wazazi. Oh, wazazi. Yeah. Warunge mone wazanga mewasili. Wazanga, wazanga, ni ngumu akili ya kitoto. Wazanga, wazanga, ni vima mambo ya kitoto. Ukimuuliza mbona hivyo, anasema sijui mwenyewe. Jamani, ngwacheni, si wazanga huyo.
Lilokacheka bila sababu, kesho na shangaa alichokifanya. Ukimpa ushauri wa maana anageuza kama mchezo. Kila mtaa wanaongea kale katabia si ka kawaida, lakini moyoni ana ubaya, anabaki kuwa wazanga.
Mara hivi mara vile, ndivyo alivyo tangu zamani. Usinichukie, mcheke naye, maisha yende kwa furaha. Oh, wazazi, jamani, mwacheni, si wazanga huyo.
Karibu mume wangu.
Asante sana Mahabuba.
Wanangu, mbona mmepoa hivyo?
Mama, njaa.
Njaa? Kwa hiyo mjaa toka asubuhi?
Ndio.
Kwa nini?
Tunataka kula chipsi.
Chipsi? Mume wangu subiri kuletea kiti.
Haya Mahabuba wangu. Nataka chipsi watoto hao.
Nikajua umeletewa mume.
Asante sana mke wangu. Mazingira mazuri na nimeyapenda.
Mume wangu, hawa ni watoto wetu. Huyu Laika, huyu Kasuku.
Ah, Kasuku tena?
Nyinyi mbona msalimii baba yenu?
Baba mambo.
Laika.
Unamwambiaje hivyo babako mambo?
Hivi watoto hawajafundishwa hawa? Hivi maneno ya mama yenu hamsikii vizuri? Mimi ni baba. Tena kwenda nizamu.
Lakini baba, si hata mambo na yenyewe ni salama.
Lakini mama, unajua kuchagua baba henti.
Wewe laika wewe. Heshima ifuate mkondo wake.
We naye punguzaga umalaya.
Hebu mke wangu tulia. Mimi hapa nimefika kama baba na ndio mwenye eneo hili hapa. Kwa hiyo nitakuwa na sheria zangu hapa nyumbani. Michezo ya kijinga kijinga hapa nyumbani sitaki. Kurudi nyumbani mwisho saa 12. Na chakula mwisho kupika kabisa hapa saa 1 mwisho. Sasa nimuone mtu anapika chakula si saa 2, saa 3. Haki ya Mungu talala nje.
Lakini na mimi kuna swali nataka nikuulize. Hapo ulipo una hela ama unafuga tu hiyo mindevu?
Laika. Unajua acha mambo yako kijinga wewe. Bila hivyo tutakosana.
Lakini mama, mwambie huyo mume wako kaja leo hii afu anaanza kutupangia masharti wakati katukuta hapa kwetu.
Mimi ni mama yenu. Huyu ndo baba yenu. Ana uamuzi muda wote na saa yote kufanya chochote hapa kwangu. Sijui unanielewa? Sijui mnanisikia? Huyu ni baba yenu. Kama anawapa masharti basi mmefanyaje? Myazingatie.
Safi sana mke wangu. Mambo mengine sio mpaka niongee mimi. Mimi ndo baba. Nitakuwa nisikilize kuanzia sasa hivi.
Hey, mbona baba?
Empasha kwanza.
Ha. Mke wangu, hawa watoto wako wamegongewa hawa.
Mume wangu, wavumilie, ndo watoto zetu hawa.
Mke wangu, kama ni mara ya kwanza tu hivi, je, huko mbeleni nitaweza mimi?
Utaweza tu mume wangu. Kama unanipenda mimi, utaweza.
Ongea na watoto wako vizuri hawa. Haki ya Mungu patanishinda mimi hapa.
Usijali mume wangu, nitaongea nao.
Haya.
Mke wangu, mbona kumekucha tu umekaa hata chai hujapika? He. Baba, shikamoo.
Marahaba. Habari za hapa?
Salama. Shemeji, habari yako?
Ah, shemeji salama, salama.
Ah. Samahani baba, mbona ghafla hakuna simu yoyote ambayo imepigwa kwamba mtakuja? Kuna shida kwani?
Sasa simu nitapiga. Hela vocha umenitumia?
Lakini baba, jambo zuri ulitakiwa upige simu ili tujue kwamba kuna ugeni unakuja, tuandalie chochote kitu. Tunaona mpaka sasa hivi hapa hakuna chochote cha kula sasa.
Wewe ulivyokuja kuoa kule, umeona maisha ya kule. Utamwazima nani simu yake? Mpaka nikupigieni nyinyi. Sasa ndo tumekuja.
Yaani baba, unaweza kusema mmetoka huko kurupu kurupu, hata kutoa taarifa hamjatoa. Kwa huko hakuna mawasiliano kweli ya kutupatia sisi ambapo tungejua kwamba mnakuja.
Umesikia? Umesikia mwanao alivyo? Yaani mwanao anapenda sisi tuteseke. Ana roho mbaya sana. Mimi najua tabia yake hajaacha. Nilikuwa najua tu tabia yake huyu hawezi kuacha.
Mwanangu, hujajirekebisha tu. Mimi mwanangu nimefikiri ushaolewa sasa hivi uko ukweni huku na mumeo ushajirekebisha. Kumbe hali ni ile ile. Basi sasa ndo tushafika. Hatuna ahadi, hatuna nini. Ndio maana tumekuja na maguo yetu, godoro letu, tulale hapa, tule, tushibe na sie tugalegale.
Tena ndo tumefika kweli kweli.
Ndo tumefika.
Mke wangu, huyu ni baba yako. Haina haja kwanza kuongea maneno magumu namna hiyo. Baba, karibuni. Chumba chenu ni hiki hapa hiki. Mke wangu, anza kuandaa chochote kitu apate chochote basi.
Kama chai ipo ndani, basi mimi naweza kaingia ndani nikaichukua chai tukaileta hapa tukaikunywa. Sasa kusema tuingie ndani tu tukakae tu. Na kwa haipendezi. Ngoja nifuate.
Dada yako si ndo anafanya kazi hiyo? Nenda kwanza kapumzike. Najua umechoka sana na safari.
Makubwa.
Karibuni baba, karibuni. Mke wangu, nenda kaangalie basi chochote wapikie.
Oh, wazanga huyo. Oh, wazanga huyo.
Mke wangu, mimi naenda kazini. Vipi? Hao watu wameshaamka au bado?
Yaani hata mwenyewe toka nilivyoamka sijaona. Na hakuna hata mmoja aliyoniaga kuniambia naenda wapi. Na hata sielewi wameelekea wapi asubuhi yote hii.
Ila baba yako naye anafanya vitu vya ajabu. Sasa sikia, baba yako akirudi, jaribu kuzungumza naye. Muulize atakaa hapa kwa muda gani. Maana sielewi, nimeona wamekuja paka na magodoro.
Sawa, nitaongea naye.
Basi sawa, mimi acha niwahi.
Yeah.
Shenga, kwa nini ulinificha mambo makubwa namna hii? Yaani wewe unajua kabisa familia ambayo umenipeleka mimi kuoa ni familia ambayo haieleweki eleweki na umeshindwa kuniambia. Mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe kuna ugeni nyumbani kwangu. Baba mkwe na kijana wake wote wamekuja pale kwangu. Tena ni bora wangekuja tu kama watu ambao wataondoka kesho. Wamekuja na mifuko yao, wamekuja na magodoro, mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwamba wamehamia moja kwa moja au vipi.
Loni, sijakuficha jambo lolote lile. Ila kwenye familia ile pale na sauti sana. Mimi nitajaribu kuzungumza nao. Kila kitu kitakaa sawa.
Fanya hivyo bwana Mshenga, kama unavyojua mimi bado sijapata mtoto hata mmoja. Nianze kulea familia kweli? Tena familia yenyewe baba mkwe. Baba mkwe anakujaje kukaa kwangu sasa?
Pole sana Loni. Ni makosa makubwa sana hayo.
Jaribu kuongea na mzee mwenzio bana, ajitambue. Sisi bado vijana wadogo tunataka kujitawala, afu anakuja kutubana tena.
Kweli.
Natarajia majibu mazuri kutoka kwako.
Wala usijali kijana wangu. Kila kitu kitakaa sawa.
Basi poa, mimi ngoja niende.
Haya bwana. Mtu ameshahamia tena pale nyumbani. Sasa ameoa wawili au vipi? Upumbavu kabisa huo.
Baba, samani, toka mmefika tujapata muda wa kukaa na kuongea. Alafu asubuhi mmeamka tu mmeondoka, hata sijui mmeelekea wapi. Pia nilikuwa nataka nijue mko hapa kwa muda gani? Maana hata sielewi, mmekuja na mabegi, godoro, bado sijawaelewa.
Sisi tumekuja kutokana kwetu kule hali ngumu kama unavyoiona, na tumekuja hapa tumeuona mji mzuri, tunapita pita tunapata 200 200. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa, muda kuondoka hatuujui.
Umesikia sasa? Dada, kitu kingine usio na wasiwasi. Sisi hatukutaka kuagasi. Ndio maana kulivyokucha tu asubuhi tukasema hivi asubuhi kweli sisi tulale mpaka saa 12 mpaka saa 1. Haina haja, tuamke tu saa 11 tuangalie mazingira ya huu mji umekaaje. Umeona? Kondo ile asubuhi tumeamka na baba hapa tukametembea tembea. Bahati nzuri ndo hivi sasa hivi tunafikiri mji tulikuwa tumeujua. Ndio tumerudi hapa kupumzika, tunataka tuingie ndani.
Wewe si kuku huyo.
Kuku huyo.
Amna.
Kaka, baba, huyo kuku mmemtoa wapi?
Huyo kuku tumenunua.
Mmenunua?
Ndio.
Hiyo hela kununua kuku mmeipata wapi? Kati mmesema huko mlikotoka hali ni ngumu.
Tumepita pita, watu wenye mioyo yao wametusaidia, tukaona tununue kuku leo tupate supu, maana tuko mjini.
Mmeombaomba hela? Hivi mnajua nyie kuku shingapi?
Tumenunua 20,000.
20,000? Kwa hali ilivyokuwa ngumu, nani akuwapeni 20,000 ya kununua kuku?
Mama, usifikiri watu wote wana roho kama zetu.
Umesikia? Yaani usichokijua, unajua watu hapa kijijini wana roho nzuri wewe. Yaani watu tulivyokutana nao huko wakasema jamani, watu kama nyie wakarimu nini, ndio akatuchangia changia kidogo kidogo. Tumepata kuku na kwa sababu ni asubuhi, tunafikiri supu tumepata sasa.
Basi checha baha chokala bila wasiwasi. Shega sheria 32 hizo. Mimi babako niko hapa hapa, usio na wasiwasi. Oi oi, furahini basi.
Sasa umesikia baba? Umesikia? Huyu baba hajajua. Umetusahau baba. Kwani sisi tuna shida jamani hapa nyumbani? Sisi ndo wale oi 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 32 42. Jamani usijali, sisi hapa tupo sana. Tuingie ndani.
Hivyo wanataka kuniingiza matatizoni. Nani anaitwa 20,000 sasa hivi jamani?